Kazi ya kuua vijana wa Kenya, kazi ya kufanya uwizi imekuwa zaidi Kenya, kazi ya kutoa pesa ya kupatia mtu kama Junet Mohamed ambaye wakati watu wanaenda kwa harambee, wakati Raila alikuwa akitoa pesa mingi ni 10,000, saa hii anaweza toa milioni 10, na kwa hiyo milioni 10 hata hospitali ya Kenyatta hatuna madawa. Yangu Bwana Spika, nataka kuambia huyu ndugu yangu ya kwamba vile amechanganyikiwa kutetea government ndivyo amechanganyikiwa hata kuvaa suti. Munaona hii ni tofauti na tai. Mumeona hiyo? Hiyo ni tofauti na tai. Hivyo ndivyo.
Bana opposition wakuwe
No, lazima uinject kidogo. Lazima.
wananchi zuia kura.
No.
Opposition mnaacheza kweli.
No, relax. Relax. Bwana Spika, Bwana Spika, ngoja, Bwana Spika, Bwana Spika, lazima nilete nyumba kwa oda, lazima nilete nyumba kwa oda kwanza, watu wafurahi kidogo.
Opposition leo mnaniangusha. Leo mnaniangusha. Oh.
Tukianza kuinject.
Abu tu eject tusikie.
Now, tunaanza hivi. Ndugu yangu vile amechanganyikiwa venye amevaa suti tofauti, ndivyo alichanganyikiwa kuongea maneno ya SHA. Maneno ya SHA.
Haya haya, wewe opposition.
We order. Oi bro, tulia. Alichanganyikiwa kuongea maneno ya SHA. Kama kwao mali panaitwa Homa Bay, ndio governor ambaye anaitwa Gladys Wanga anapiga kelele kila siku venye SHA inafanya, na ye mwenyewe ndio SHA iko na deni ya county ya 300 million. Chairperson wa ODM. Hiyo ni aibu aina gani hiyo? Alafu mnasema two term, two term.
Rudia tena.
Ni nini? Ni nani aliwaroga? Ni nani ameroga watu?
Basi.
Haya.
Haya haya, wewe kidogo tu.
We.
Kidogo, wewe huwezi kuwa na heckle member akiwa kwa floor.
Member. Now.
Kuna information hapa na mtu kama huyu akiitisha siwezi mzuia.
Kazi okay. Huyu namsikiza.
Huyu ni senior member.
Yeah.
Wanga is just a dancing figure.
Wapi?
Please.
Ah, mzee achana nayo.
Repeat, repeat. Repeat, repeat.
Wanga had already been given money, so he's just a dancing figure.
Thank you.
Yes.
Thank you.
You don't have information.
Hivyo ndivyo hao watu wa two term. We order. Haya, sawa. Hivyo ndivyo watu wa two term wako. Tumeambiwa William Samoei Ruto amefanya kazi mzuri. Ndugu yangu, nakuja mahali opposition inaenda kuchukua nini? Lazima tu inject vitu ambaye tumedanganywa kwanza.
Okay.
Yeah. Tumeambiwa ya kwamba Kalo, nani anaitwa nani? Huyu Arap Mashamba amefanya kazi mzuri. Nakubaliana na ndugu yangu. Ruto amefanya kazi mzuri sana. Amefanya kazi mzuri. Kazi ya kuua vijana wa Kenya. Kazi ya kufanya uwizi imekuwa zaidi Kenya. Hiyo ni kazi mzuri. Kazi mzuri sana. Kazi ya kutoa pesa ya kupatia mtu kama Junet Mohamed ambaye wakati watu wanaenda kwa harambee, wakati Raila alikuwa akitoa pesa mingi ni 10,000, saa hii anaweza toa milioni 10, na kwa hiyo milioni 10 hata hospitali ya Kenyatta hatuna madawa. Hiyo ni kazi mzuri sana Ruto amefanya. Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Saa hii nimejua watu ambaye wana support two term, they cannot talk because vitu ambaye nasema hapa ni ukweli mtupu, ni vitu ambaye ziko kwa public.
Juzi mmeona nani ametoa 10 million, ukweli uongo? Eh? Anaitwa nani? Junet Mohamed. Kwa Harambee ametoa 10 million. Mtu ambaye 2 years ago akitoa pesa mingi kwa Harambee ni 5,000, 10,000.
Sheni gari ya chama.
Now, kwa nini swali ambayo inafaa tujiulize ni hivi? Kwa nini saa hii after a year Raila kukufa, watu wanaweza toa mamilioni ya pesa kwa Harambee? Pesa imetoka wapi? Watu wanajua Raila ameenda wapi na ako wapi. Wanajua. Wanajua. They know. They know. Tuongee ukweli. Na William Ruto wakiwa na akina nani, akina Junet, wanajua ni nini ambayo imefanya nani mzee wetu Raila Amolo Odinga kuenda. And they will tell us. Party leader nauliza kila siku na nasema ya kwamba watu wanajua kitu ambayo imefanya nani, imefanya Raila, na hawawezi ongea, sababu wakiongea wanajua party leader atatoboa siri. Now, Bwana Speaker, nadhani nimeinject huyu mtu kabisa, na ameongea maneno ya kuna ndugu yangu aliongea maneno ya party leader de facto mwenyewe James Bob Aggrey Orengo Nyatieng, mtu ambaye atishwi. Nyatieng si mtu wa kutishwa. Kwa hii Kenya, kama kuna mtu ambaye anakuanga na msimamo ni James Orengo. Akisema ni left, anaamua ni hiyo left. Right now saa hii nasikia bwana Spika wanasema eti Orengo amewekwa pale ili aharibu nini? Aharibu opposition, then arudi nini? Alafu anarudi anasema siahami. Ni nani ambaye anaweza hamisha James Orengo kwa ODM? Ni nani? Ni huyu tunataka power ama ni nani? Ni nani? Huyu anasemanga tunataka power na anaenda nao chini. Eh? Akipewa power anaanguka nayo. Hata nguvu ya kushika hiyo power hana. Eh? Hiyo nguvu ya kushika power ana. Ndio maana nasemanga tunataka power na anaenda nayo. So kama wanataka Orengo waondoke kwa chama, kitu ya kwanza tunataka NDC iitwe. Na NDC ikiitwa, tunataka power. Ataenda na power hadi wapi? Huko ndani ya Bondo. Aenda lale. Sababu yake imeisha. Hana chake tena. Akina Gladys Wanga wataenda nyumbani. Sababu hakuna mwelekeo ambaye ililetwa kwa hii uongozi ambaye iko kwa ODM. Sasa Bwana Spika, uliuliza swali mzuri na nataka kukujibu. Sisi kama Linda Mwananchi tukiongozwa na the most senior politician in Kenya right now, hakuna mwingine kama yeye, hakuna mwingine. He is the most senior. He is the most senior politician. He is the most senior lawyer. He is the most senior hata kwa akili ya viongozi wote.
Take a question, take a question ukimalizia.
Sijauliza. Does your statement of Nani Orengo being the senior most, does Nani Gen Z agree with that?
Are you agreeing? He is the most senior.
Anaingia kwa next kwa floor, anaingia next kwa floor, endelea.
Yeah. Yeah. Atajibu.
Atajibia kwa floor.
Orengo is the most senior and that is the truth. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Kalonzo ako nyuma yake.
Eh?
And is the performer in everything. Kama ni kutoa watu kwa jela, kama ni kutoa watu kwa jela, ametoa hadi huyu mtu sijui aliua mtu, anaitwa nani? Huyu Opiyo Wandayi. Ni yeye ndiye amesaidia. Opiyo Wandayi sasa angekuwa na sukumu huko ndani na mamavi huko ndani. Eh? So tunasema hivi, Lazima to respect our party leader. Now our party leader is James Aggrey Bob Orengo. With the core principles Sifuna, Babu Owino and Osotsi. Hao ndio core principles wa Linda Mwananchi. Na sisi kama na Onyonka bro, thank you. Na sisi kama Linda Mwananchi, uongozi ya hii nchi tunachukua na tunaichukua hivi. Wewe Bwana Spika, unaonanga hata wakati wa rally, tukifanya rally moja tunarudisha wale watu wote kwa drawing board. Tunarudisha hiyo official opposition ambayo wanajiita kina Matiang'i, wanarudi kwa drawing board, wanaanza kupiga hesabu, watu walifanya hii mkutano namna gani? Ruto naye kufikanga Friday, watu wao wanajiuliza, kina Sifuna wanaenda kusema nini? So sisi kama Linda Mwananchi tunajiamini tukiongozwa na a principal man called James Orengo, ya kwamba uongozi ya hii nchi inaenda kwa Linda Mwananchi, haiendi mahali popote, inaenda kwa Linda Mwananchi.
Sawa, sawa.
Na Linda Mwananchi tukishachukua uongozi, na hii si tafadhali, lazima Kenya irekebishwe, na itarekebishwa hivi: kama umewahi iba pesa yoyote ya hii nchi,
Hapo ndo mtapigana kama
kama umewahi iba, umekuwa kwa uongozi na umewahi iba,
Karande alinunua.
So ni protect, ni protect nimalize.
Malizia, Malizia.
Ni protect nimalize. Kama umewahi iba, umekuwa kwa uongozi ya hii nchi na umeiba, lazima urudishe kila kitu. Kama umeiba mashamba, hadi watoto wanapigwa tear gas juu ya mashamba, lazima irudishwe. Kama umeiba pesa, lazima hizo pesa urudishe. Na kama umeongoza vibaya, this will be the first time ya mtu ambaye ameongoza mbaya kuwekwa ndani ya jela. Itakuwa mara ya kwanza, sababu tumechoka na kupelekwa hivi hivi, tumechoka kupelekwa hivi. Tunataka uongozi ambaye itasimamia mwananchi, ambaye mwananchi ana feel ya kwamba ni Mkenya halisi. Na hiyo leadership itatoka wapi? Kwa Linda Mwananchi ambaye inaongozwa na Bob James Aggrey Orengo. Asante.